Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye channel yako pendwa inayokuletea habari za afya kila siku. Leo tutazungumzia jinsi ya kutumia asali pamoja na tangawizi kwa afya ya mwili wako. Unajua kwamba mchanganyiko wa asali pamoja na tangawizi sio kwamba ni tiba ya asili peke yake, bali ni tiba ambayo imethibitishwa na watafiti wengi wa kisayansi na kubainika kwamba inaweza kulinda afya ya mwili wako. Leo nitakwambia siri kubwa 11 za asili ambazo watafiti wengi wamethibitisha kwamba asali na tangawizi ina uwezo mkubwa sana kuimarisha kinga ya mwili, kulinda moyo na kupunguza magonjwa ya tumbo na hata kusaidia mfumo wa upumuaji. Usiache kusikiliza video hii mpaka mwisho kwa sababu utagundua njia rahisi ambazo zina nguvu kubwa katika kutumia mchanganyiko huu kwa kuboresha afya yako ya kila siku. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka Naturemed Supplies. Namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza ukapiga kwa kuomba ushauri au kwa kuhitaji tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kujitokeza alama kengele nayo pia iwashe ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapozi upload. Salia nasi mpaka mwisho ili uweze kupata maarifa haya muhimu, uweze kujilinda wewe, familia yako na hata jamii inayokuzunguka. Faida ya kwanza ni kuimarisha kinga ya mwili. Asali imebainika kisayansi kuwa na viambato vyenye nguvu kubwa kuweza kupambana na bakteria pamoja na virusi, na tafiti mbalimbali zilizofanyika duniani zinaonyesha kuwa asali ina uwezo mkubwa sana kuongeza uzalishaji wa chembechembe hai nyeupe za damu, ambazo hizi zinafanya kazi kama mlinzi mkuu wa kudhibiti magonjwa mbalimbali ndani ya mwili. Kwa upande wa tangawizi, inajulikana kuwa na uwezo mkubwa wa kuondosha uvimbe pamoja na kuongeza mzunguko wa damu, na unapochanganya vitu hivi viwili kwa pamoja unapata mchanganyiko wenye nguvu ambao unakwenda kuongeza kinga ya mwili pamoja na kufanya mwili wako kuwa tayari kupambana na maradhi kabla hayajapata nafasi ya kukushambulia. Faida ya pili ni kulinda afya ya moyo. Utafiti wa kitabibu uliofanyika unaonyesha kuwa asali inasaidia sana kupunguza mafuta mabaya ndani ya mwili pamoja na kufanya juhudi kubwa kuongeza mafuta mazuri na kulinda mishipa ya damu. Tangawizi nayo inahusishwa moja kwa moja na kupunguza shinikizo la damu pamoja na kuimarisha mzunguko wa damu kwenye mishipa. Mchanganyiko huu wa vitu hivi viwili kwa pamoja unasaidia kupunguza hatari ya kupata mshtuko wa moyo na kuimarisha afya ya mishipa na kuweka moyo katika hali salama. Faida ya tatu ni kupunguza magonjwa ya tumbo. Asali inasaidia sana kulainisha ukuta wa tumbo na kupunguza madhara ya asidi kupita kiasi, na utafiti unaonyesha kwamba asali inaweza sana kuponesha vidonda vya tumbo kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuua bakteria ambao wanashambulia vidonda hivyo. Kwa upande wa tangawizi nayo imetumika sana katika tiba za kisayansi kwa kupunguza gesi tumboni, kuondosha kichefuchefu na kuimarisha mmeng'enyo wa chakula. Na hivyo unapochanganya asali pamoja na tangawizi unapata tiba bora ya asili ambayo inapambana na magonjwa mengi ndani ya tumbo. Faida nne ni kuimarisha afya ya mfumo wa upumuaji. Asali imetumika sana kwa miaka mingi kama dawa ya kikohozi pamoja na maumivu ya koo, na tafiti mbalimbali zilizofanywa na taasisi za afya duniani zinaonyesha kuwa kijiko kimoja cha asali kinaweza kutuliza kikohozi zaidi dawa nyingi ambazo zinatumika hospitalini. Kwa upande wa tangawizi nayo inasaidia sana kufungua njia za hewa, kupunguza makohozi na kuimarisha mapafu. Na kwa wagonjwa ambao wanapitia changamoto ya mafua, pumu na matatizo mengine ya upumuaji, wanapotumia mchanganyiko wa asali pamoja na tangawizi wanapata urahisi sana katika kupona kwao. Faida ya tano ni kuongeza nguvu na uhai wa mwili. Asali ni chanzo kizuri sana cha nishati asilia kwa sababu ya sukari zake zinazoyeyuka kwa haraka ndani ya mwili, na hii inapelekea seli za mwili kupata nguvu mara moja. Tangawizi nayo inachochea mwili kuongeza joto pamoja na kuchoma mafuta mabaya ndani ya mwili. Hii inasaidia sana mwili kubaki na nguvu, kuondosha uchovu pamoja na kuongeza nguvu za akili pamoja na mwili kiujumla. Na unapokunywa mchanganyiko huu kila siku asubuhi wa asali pamoja na tangawizi kabla ya kuanza shughuli zako za kila siku, unasaidia sana mwili wako kubaki na nguvu pamoja na usalama wa kila siku. Faida ya sita ni kudhibiti kisukari. Asali imebainika kuwa na viambato vinavyosaidia kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu kwa wagonjwa ambao wana kisukari cha aina ya pili. Tafiti zinaonyesha kuwa matumizi ya kiasi kidogo sana cha asali kinaweza kusaidia kuongeza usikivu wa mwili kwa insulin. Kwa upande wa tangawizi nayo imebainika kuwa na uwezo wake mkubwa kudhibiti kisukari kwa sababu inachochea seli za mwili kutumia glukosi vizuri. Na kwa watu ambao wanatumia asali pamoja na tangawizi wanapata msaada mkubwa sana wa asili wa kulinda afya yao ya kongosho pamoja na kupunguza madhara ya kisukari bila kusababisha kisukari kupanda ghafla mwilini. Lakini hii inahitaji sana ushauri wa kitaalamu kwa sababu matumizi bila ushauri wa kitaalamu yanaweza kuleta madhara. Faida ya saba ni kupunguza maumivu ya viungo. Utafiti wa kitabibu umebaini kuwa tangawizi ina kemikali inayojulikana kama gingerol, ambazo hizi kemikali zinafanya kazi ya kupunguza maumivu ya viungo pamoja na kupunguza uvimbe. Na kwa wagonjwa baridi yabisi wameonyesha kupata nafuu kubwa baada ya kutumia tangawizi kwa muda mrefu. Kwa upande wa asali nayo ina uwezo mkubwa sana kupunguza uvimbe pamoja na maumivu kwa kuongeza utulivu wa misuli na kuimarisha mzunguko wa damu. Kwa hivyo mchanganyiko wa vitu hivi viwili kwa pamoja unapotumia kama tiba ya asili inasaidia sana watu wanaosumbuliwa na maumivu ya viungo pamoja na misuli kwa ujumla. Faida ya nane ni kulinda afya ya ini. Ni muhimu kujua kwamba ini ni kiungo muhimu sana kinachochuja sumu ndani ya mwili, na tafiti nyingi za kisayansi zinaonyesha kuwa asali inasaidia sana kulinda ini dhidi ya uharibifu unaosababishwa na sumu nyingi au dawa mbalimbali zinazotumiwa kila siku na wanadamu. Tangawizi nayo ina uwezo mkubwa sana kuzuia kuvimba kwa ini na kuongeza uzalishaji wa vimeng'enya vinavyosaidia kulinda afya ya ini.
Na unapotumia vitu hivi kwa pamoja, tangawizi pamoja na asali kila siku, unasaidia sana kuimarisha afya ya ini pamoja na kulinda mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayoweza kushambulia ini. Faida ya tisa ni kuimarisha kumbukumbu na akili. Utafiti uliofanywa na taasisi mbalimbali za kisayansi ambazo zinahusiana na afya duniani zinaonyesha kuwa asali ina uwezo mkubwa sana kuongeza kemikali za ubongo ambazo zinahusiana na kumbukumbu na uwezo wa kujifunza. Tangawizi nayo inajulikana kwa kiwango chake kikubwa cha kuongeza mtiririko wa damu kwenye ubongo, ambacho hiki nacho kinasaidia sana kulinda seli dhidi ya uharibifu. Kwa watu ambao ni wazee na hata vijana wanaosoma, mchanganyiko wa asali na tangawizi ni msaada mkubwa sana wa asili wa kuimarisha kumbukumbu, kuongeza uwezo wa kufikiria na hata kulinda ubongo wako dhidi ya magonjwa ya uzee. Faida ya 10 ni kupunguza msongo wa mawazo. Asali ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza homoni za furaha mwilini ambazo zinajulikana kwa jina la serotonini, ambayo hii inasaidia sana kupunguza wasiwasi na msongo wa mawazo. Tangawizi nayo ina uwezo mkubwa sana kutuliza mwili na kupunguza homoni za mikazo ambazo hizi zinaweza kusababisha uchovu wa kiakili. Kwa mchanganyiko huu wa kila siku, unaweza sana kumsaidia mtu kupata furaha pamoja na kuondosha wasiwasi, huzuni pamoja na hasira za kimaisha. Faida 11 ni kuimarisha afya ya ngozi. Asali inajulikana kwa uwezo wake mkubwa sana kama tiba ya ngozi kutokana na uwezo wake ambao unapunguza bakteria pamoja na kuponya vidonda kwa haraka. Watafiti wengi wanaonyesha kuwa asali inaweza kuongeza unyevunyevu kwenye ngozi pamoja na kufanya ionekane na afya pamoja na kung'aa kiujumla. Kwa upande wa tangawizi nayo inachochea sana mzunguko wa damu chini ya ngozi, ambapo hii pia inapunguza kuzeeka mapema. Kwa watu ambao wanatumia mchanganyiko huu wa asali pamoja na tangawizi mara kwa mara, wanafanya ngozi zao kuonekana laini pamoja na kuonekana kuwa ni vijana zaidi. Sasa umeona faida nyingi ambazo zimethibitishwa kisayansi ambazo zinahusiana na asali pamoja na tangawizi. Unapaswa kuanza matumizi haya sasa hivi ili uweze kuimarisha afya yako. Jinsi ya kutumia mchanganyiko huu, unaweza kuichemsha tangawizi kama tangawizi jikoni kwa muda dakika kadhaa kulingana na moto uliouweka, na baada ya kuchemka unaweza kuichuja na kwenye kikombe chako ukachukua asali ambayo ni mbichi na haijachanganywa na kitu chochote, ukachanganya kwa kukoroga hapo, ukaacha ikapoa kidogo na ukanywa kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Na hii unaweza kuitumia kila siku asubuhi, mchana, jioni, lakini kwa asubuhi ni bora kuitumia kabla ya kula kitu chochote. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapo tulipofikia kuna vitu vingi sana umejifunza kupitia video hii, na kama ni mara ya kwanza kukutana na video hizi, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutaitokeza alama ya kengele nayo pia iwashe ili wa kwanza kuona hizi video pale tunapozi upload. Tuambie hapo sehemu ya comment kama una kitu ambacho unataka tukizungumzie kwenye video zijazo ili tuweze kufanya hivyo. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili na wao kuwakumbusha na kuwaelimisha jinsi wanavyoweza kutumia asali na tangawizi kwa ajili ya kukinga afya zao kiujumla. Na kama unahitaji tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote wa kiafya, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi ili kuweza kutimiza hitaji lako. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka Naturemed Supplies, ambapo tunajitahidi kuhakikisha uzima asilia kwa kila mtu kwa kupitia mbinu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwe sana na tukutane tena kwenye video zinazofuata.